Assalamu alaikum Afrika Mashariki, karibu sana. Hii hapa ni Fresh TV Tanzania. Mimi naitwa Modizo bana, karibu sana. Kama ni kwa mara ya kwanza leo umepata nafasi ya kupitia akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, pale YouTube tunatumia Fresh TV Tanzania. Hii hapa ni Instagram Chimbo, sehemu ambayo inakupa nafasi tunayokupitisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye zile kurasa za Instagram ambazo zinasimamiwa na wizara mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tuko na Wizara ya Maji nchini Tanzania. Wizara hii iko chini ya waziri mwenye dhamana Jumaaweso. Tutapita huko kuona nini kinaendelea sasa kwenye Wizara ya Maji. Kama tunavyofahamu, Instagram Chimbo ni sehemu ambayo tunakupa nafasi ya kupita na zile kurasa au zile posti ambazo zimepostiwa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, haswa huku kwenye hizi wizara ambazo zimewapa dhamana mawaziri kufanya shughuli za kiserikali. Karibu sana, hii hapa ni Instagram Chimbo kutoka Fresh TV. Karibu sana, kama nilivyokuambia mara ya kwanza pale kwamba hii hapa ni Instagram Chimbo kutoka Fresh TV Tanzania, na leo tuko na Wizara ya Maji Tanzania, wanapatikana hivyo pale Instagram. Wao wanatuambia maji ni hitaji la msingi na haki kwa binadamu wote, na hii haipingwi kwamba tunafahamu umuhimu wa maji kwa sisi binadamu, wanyama na mimea ambayo inategemea maji ili iweze kufanya rutuba mbalimbali. Sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram, wao leo wana habari gani? Nini kimesababisha pia tuweze kuwaleta moja kwa moja kwenye Instagram Chimbo? Karibu. Leo kupitia ukurasa wa Wizara ya Maji TZ pale Instagram wametudondoshea habari kutoka kule Mwanza, kule jijini Mwanza, na hii ni kuendeleza zile sera za kiserikali juu ya matumizi sahihi ya maji, na tumeona pia mawaziri mbalimbali wakiwa wanapiga vita matumizi mabovu au vilimo vibovu kwenye sehemu mbalimbali za vyanzo vya maji. Hii ni kutokana kwamba ifike kipindi basi na sisi wenyewe raia wa Kitanzania ambao ndio watumiaji wakubwa wa maji tunathamini basi mabonde mbalimbali ambayo ndio vyanzo vya maji. Sasa hii itakuwa imekaa, takuwa tumeelewana vizuri. Sasa kutoka kule Mwanza, Wizara ya Maji wametupa taarifa kwamba serikali kumaliza upungufu wa huduma ya maji safi pale Mwanza. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango amesema serikali imedhamiria kuwaondolea adha ya maji wananchi wa jiji la Mwanza, kujenga miradi mikubwa ya huduma ya maji safi inayotumia chanzo cha maji cha Ziwa Victoria. Sasa kama uko Mwanza unakuwa unaelewa hii, na tayari jiwe la msingi limewekwa kule mkoani Mwanza sababu ya ujenzi ya maji safi. Wetu wa Mwanza wanaelewa hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ameyasema hayo kule jijini Mwanza wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa mradi wa ujenzi wa dakio jipya la maji katika eneo la Butimba jijini Mwanza. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 69. Serikali inakwenda kuwekeza kwenye mradi wa maji kule mkoani Mwanza ambao unakwenda kuchukua bilioni 69 za Kitanzania. Alafu anatokea tu raia ambaye haelewi umuhimu wa maji na kuharibu vyanzo vya maji. Ifike kipindi basi Watanzania, ndugu zetu wa kule Mwanza, tuheshimu basi na tuthamini miradi ya kiserikali ambayo inachukua fedha nyingi zaidi kama huu ambao unafanyika pale Butimba jijini Mwanza ambao utakaogharimu shilingi bilioni 69. Ameelekeza pia mradi huu ukamilike ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022 iwe zawadi ya wakazi wa jiji la Mwanza na wananchi wanaoishi karibu na chanzo wapewe kipaumbele katika kupata huduma. Sasa ndugu zetu wa Mwanza kule, mmeona pia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango akiwa huko Mwanza ameweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi bwana, kwa sababu ya dakio jipya la maji ambao unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 69. Tuwe wastaarabu kidogo, pindi mradi huu utakapokamilika mwishoni mwa mwaka 2022 tufuate utaratibu basi, ili vyanzo hivi viwe imara zaidi, tutumie kwa muda mrefu, au sio? Kama umefuatilia toka mwanzo, hii hapa ni Instagram Chimbo, na leo tulikuwa na Wizara ya Maji TZ pale Instagram, na nimekupitisha kwa yale machache ambayo wamepewa nafasi kwenye ukurasa wao wa Instagram yanayoendelea kule jijini Mwanza kuhusiana na masuala ya maji. Tumeona pia Dr. Philip Isdor Mpango akiweka jiwe kwa sababu ya ujenzi wa dakio jipya la maji kule Mwanza, lakini amewaelekeza pia mamlaka ya maji safi na usafi jijini Mwanza MWAWASA kuhakikisha zisipungue siku 7 kuwaunganishia maji pindi huduma hii itakapoanza. Sasa niwashukuru pia Wetu wa Mwanza kule ambao wako pamoja na Fresh TV muda huu, kwa sababu tayari serikali imewekeza zaidi ya bilioni 69 kwa sababu ya mradi huu wa maji. Endelea kutazama Fresh TV Tanzania. Mimi naitwa Modizo, hewani ni hii hapa Instagram Chimbo. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Instagram tunatumia official Fresh TV Tanzania, pale YouTube tunatumia Fresh TV Tanzania.